Wakati dirisha la udahili wa wanafunzi wa vyuo vya chini, vya kati na elimu ya juu likiwa wazi, mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini wa NACTE Dr. Geoffrey Oleke amewataka wanafunzi waliopangiwa vyuo na TAMISEMI kuhakikisha wanatumia muda wa nyongeza wa hadi Agosti 8 kuthibitisha kujiunga na vyuo hivyo walivyochaguliwa. Kinyume na hapo hakutokuwa na muda wa nyongeza. Dr. Oleke ametoa wito huo wakati akizungumza kwenye hafla ya kufunga maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Pia nisisitize kwa wanafunzi ambao walichaguliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na walipaswa kuthibitisha kupitia mfumo wa NACTE kwamba tumesogeza siku mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 waendelee kuthibitisha, kwa sababu ambaye hatathibitisha mpaka tarehe 8 atakosa nafasi. Kwa hivyo watumie muda huu ambao tumeutoa katika kuthibitisha ili wasikose nafasi zao.
Katika hatua nyingine, amewataka wanafunzi waliokidhi vigezo kuendelea kutuma maombi ya kujiunga na vyuo vya kati na vile vya ufundi, huku wakihakikisha vyuo hivyo na fani wanazozichagua zimesajiliwa na kuthibitishwa na NACTE.
Na wasisitiza kwamba wanafunzi wote ambao wanategemea kujiunga na vyuo wahakikishe kwamba wanachagua vyuo ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE ili wasije wakakosa, lakini pia wazingatie machaguo ambayo qualifications zao zinalingana nazo. Mtu anaweza akachagua chuo kumbe hana sifa za kujiunga na vyuo hivyo. Kwa hivyo wahakikishe kwamba wanachagua vile vyuo ambavyo wana sifa kwazo ili wasije wakakosa nafasi. Hii ni rai pia kwa wazazi wahakikishe kwamba wanawasaidia watoto wao kuhakikisha kwamba wanachagua vyuo ambavyo vinatoa programu ambazo zinalingana na sifa zao. Lakini wakumbuke pia kwa programu hizo ziwe zimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi.
Lakini je, ni ipi nafasi ya elimu ya ufundi katika kujenga uchumi wa viwanda? Levina Lunyungu ni afisa udahili wa NACTE.
Nafasi ya elimu ya ufundi katika uchumi wa viwanda kusema kweli ni kubwa. Kwanza, kama Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi NACTE, tuna jukumu kubwa la kuandaa manpower, kuandaa wataalamu, kuandaa wabobezi, kuandaa watendakazi kwenye sekta hiyo, na si viwanda pekee, wataalamu katika sekta mbalimbali. Huo ndo wajibu wetu mkubwa, kuandaa mitaala itakayotoa output nzuri na kusimamia mafunzo ambayo mwisho wa siku tutatoa output ambayo taifa inaitarajia watakuwa ni watendaji wazuri na bora huko makazini.
Lunyungu anasema katika maonesho ya mwaka huu NACTE imefanya kazi kubwa ya kutoa elimu na msaada kwa wanafunzi waliokuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali.
Turnout imekuwa nzuri na kubwa kwetu kama NACTE. Tumetembelewa na wadau wetu wengi wa elimu ya ufundi, kwanza wakiwa ni wanafunzi, kundi kubwa wahitimu wa diploma wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu, hitaji lao kubwa likiwa ni AVN. Kwa kiasi kikubwa sana tumetatua baadhi ya changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwao, kiwa matokeo changamoto ndogo ndogo zilizokuwa ni za udahili. Kwa hiyo wateja wetu wengi wamesoviwa changamoto zao. Tumekuwa pia wageni wetu wengi wakiwa ni wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 wanaotarajia kujiunga na vyuo vya kati, wakiwa wamekuja kutafuta taarifa mbalimbali. Na kundi lingine kubwa lilotembelea ni la wazazi wa vijana wanaotaka kujiunga na vyuo vya kati na elimu ya juu, nao wakiwa wamekuja kutaka taarifa mbalimbali juu ya level ya elimu wanaotarajia kujiunga vijana wao.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa.